Baada ya mwanahabari mwenza Wanjiru Mbugua kumla kuku mzima, niruhusu nimalizie kwa manyoya yake. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nang'wananga taarifa kwamba Mkenya Alex Matata na Ejgayehu Taye wa Ethiopia walishinda mbio za nusu marathoni za Ras Al Khaimah zilizoandaliwa leo asubuhi katika milki za Kiarabu. Matata alishinda mbio za wanaume kwa muda wa dakika 59 sekunde 20 sekunde 5 mbele ya Gemechu Dida wa Ethiopia. Mkenya mwingine Isaya Lasoi alikuwa watatu kwa muda wa dakika 59 na sekunde 26. Wanariadha wa Kenya na Ethiopia walitawala mbio hizo na kutoa nafasi 9 za mwanzo, huku Mao Ako wa Tanzania akimaliza katika nafasi ya 10. Taye alishinda mbio za kinadada kwa muda wa saa 1 dakika 5 na sekunde 52, takriban dakika moja mbele ya Mkenya Judy Kemboi. Naye Jessica Chelangat pia wa Mkenya akamaliza watatu kwa muda wa saa 1 dakika 6 na sekunde 53. Tena wanariadha wa Kenya na Ethiopia walitawala mbio za kinadada na kutoa nafasi 10 za mwanzo.
The race was not so much good at the first 10 kilometers. It was tough for me, and it was a lot of windy. And then I have come to discover that I can be the winner at 15K now. Yeah.
I'm so happy today. I finished in podium position, but I did not manage to run my PB. The course was very tough and there was a lot of wind. Yeah.
The course was nice, but I didn't manage to run my PB because I was alone through from 10 kilometers up to the finish. But I feel good.
I think the athletes talked about the wind, and when we're out here, it's difficult to feel that when you're standing on the course. Certainly the breeze is picking up at points, and I think what makes it harder is the loop nature of the course, and you could certainly see on the Al Marjan Island section going one way, they had the wind behind them a little bit quicker.